Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi inajulikana kabisa ya kwamba jukumu la kutunga sheria ni jukumu la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba. Kinachofanyika kitendo cha kudelegate mamlaka ya utunzi wa sheria kwenda kwenye executive, muhimili wa executive, ni kutokana na ukweli kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haliwezi kukaa kila siku kukaa kutunga hizi regulations ambazo zinatumika kwenye mamlaka za serikali na serikali kuu. Lakini kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiri ya kwamba mimi nikiwa kama mmoja ya wajumbe wa kamati ya sheria ndogo, tumeshuhudia kwa kiwango kikubwa ukosefu wa umakini mkubwa sana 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 kwa upande wa executive katika utunzi wa sheria na hasa regulation ambazo kimsingi ndizo zinagusa maisha ya wananchi ya kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, umakini huu umepelekea sisi kutilia mashaka ni kwa kiwango cha namna gani wananchi wetu wanaweza wakawa vulnerable, kuathirika kutokana na matumizi ya regulation ambazo tunaweza tukazipitisha, na wakati mwingine kwa kiwango kikubwa zinaletwa hapa zikiwa tayari zimeshakuwa gazetted na ziko kwenye operation. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia kanuni nyingi zinatungwa. Ukienda kwenye sheria, kanuni inasema hivi, ukienda kwenye sheria unakuta ni kitu tofauti, hakiendani na kitu hata kimoja kuhusiana na sheria husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mdogo, ukienda kuangalia GN namba 80 ambayo inaongelea habari za Urban Planning Building Regulation ya mwaka 2018. Ukienda kusoma kanuni ya 3 inatoa tafsiri ya neno vehicle ambayo kimsingi ukiangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tafsiri hiyo iko kabisa kinyume na sheria ya usalama ya barabarani kifungu cha namba 168. Ukizingatia hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiachilia mbali kanuni hiyo kutoa tafsiri ya neno vehicle tofauti, lakini bado regulation yenyewe inaongelea habari za Urban Planning Building Regulation. Sasa mambo ya vehicle kwenye mambo ya urban yanakuja yanaingiliana wapi? Hii inaonyesha kwa kweli kuna ukosefu wa umakini mkubwa sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niiombe serikali, regulation hizi ndizo zinazotumika kugovern maisha ya kila siku ya wapiga kura na wananchi wetu. Kama muhimili wa serikali hautachukulia swala la utungaji wa regulation kuwa ni swala serious, kama alivyosema dada yangu Katimba, kuhakikisha kwamba mnapata manpower na skilled labor ambayo itaweza kusaidia ofisi ya mwanasheria na watu wa TAMISEMI katika kuhakikisha kwamba regulation zinazokuja ziweze kureflect misingi ya uandishi wa sheria katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hilo halitoshi, bado ukienda katika masuala mazima ya uandishi wa majedwali, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taratibu za uandishi wa sheria, majedwali ni sehemu ya sheria, lakini unaweza ukakuta jambo limezungumzwa, ukienda kwenye jedwali halipo. Haya mambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna moja ama nyingine yasipoangaliwa kwa umakini na kwa trendi tuliyonayo ya kugazeti regulation na kuzifanya zitumike na zinakuja baadaye kwa sababu ya wingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, italeta madhara makubwa sana kwa wananchi wetu, na nina imani ninayasema haya mwanasheria mkuu wa serikali ananisikiliza ili kusudi aweze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia pamekuwa na makosa makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika. Misingi ya uandishi wa sheria imekuwa ikikiukwa sana, nikiwa na maana drafting principles katika uandishi wa regulation. Mfano mdogo, unaweza ukaenda kwenye GN namba 90. Ukienda katika GN namba 90 utakuta kwenye ile sheria Nyuma ya sheria kuna maelezo ambayo ndani ukiangalia hayana explanation yoyote. Ili maelezo yoyote katika sheria yaweze kupata nguvu ya kisheria, lazima yawe na kifungu kinachotoa sapoti ambacho kinayapa maelezo hayo nguvu ya kisheria. Lakini ukienda katika hiyo sheria niliyoisema katika GN namba 90 ambayo kimsingi inaongelea the Urban Planning Urban Farming Regulation ya mwaka 2008 ambayo inatokana na sheria mama the Urban Planning Act sura namba 355. Ameizungumzia Katimba, lakini nyuma ya sheria nenda kasome utakuta kuna maelezo. Hakuna kifungu chochote kinachoyapa maelezo hayo nguvu ya kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni udhaifu mkubwa sana. Mwisho, nitoe ushauri kwa serikali, kwa sababu sisi katika kamati tumeobserve makosa ya kimsingi ambayo kimsingi unaona kabisa ya kwamba kuna ukosefu wa umakini wa hali ya juu katika swala zima la utunzi wa regulation. Niiombe serikali kupitia ofisi ya TAMISEMI, kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, toeni semina kwa maafisa ili watu wanapofanya kazi zinaletwa kwenye bunge tuweze kuona kwamba muhimili wa serikali uko serious katika kuandaa regulation ambazo zinatumika kwa wananchi. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe serikali kwa umakini mkubwa kabisa, ni muda muafaka sasa regulation zetu kabla hazijakuwa gazetted, kwa sababu nyingi sisi kama wabunge ambao tunasimama kwa niaba ya wananchi zinaweza zikaleta madhara makubwa kwa wananchi. Tuiombe serikali kabla hawajagazeti regulation na kanuni zozote wazilete kwenye bunge tuweze kuziridhia, ndipo ziende zikawe gazetted kwa ajili ya maslahi ya wapiga kura wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja. Nina imani ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wamesikia, na nina imani ofisi ya TAMISEMI pia wamesikia. Ninaunga mkono hoja.